Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa kufanya wewe ni kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, kila mmoja anafahamu ni jinsi gani Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiaminika sana, na kila mmoja amekuwa akiamini kile kitu ambacho yeye ataweza kukisema. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya dada ambao wamekuwa wakionekana wakiwa na misimamo mingi sana katika maisha yao, lakini wakionekana pia wanaelewa ni kitu gani ambacho wamekuwa wakikifanya katika maisha yao, na wamekuwa na vision kubwa sana na maono makubwa sana katika maisha yao. Na Tanasha Donna Oketch anaonekana kwamba anatambua kila kitu ambacho amekuwa akikifanya katika maisha yake, na amekuwa akionekana kabisa kitu gani, kwa nini anakifanya na kina maana gani kwake, na hiko kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakimuona Tanasha Donna Oketch akikifanya, lakini pia watu wengi wamekuwa wakimheshimu sana kutokana na maamuzi yake, lakini pia na harakati zake yeye za kujitafutia. Lakini lazima ujue tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wanaamini na wanapenda, kwa sababu ndoto ya mwanamke yoyote ni kuweza kuolewa na mwanaume ambaye anajielewa, na mwanaume ambaye anajiheshimu, na mwanaume ambaye kusema za kweli atakuwa anakidhi mahitaji yake yote. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao watakubali kabisa kuolewa na Diamond Platnumz, na hilo anasema ukweli kabisa na watu lazima mjue hilo. Lakini lazima utambue tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao hawatakubali tu kuolewa na Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz ana jina kubwa au namna gani vipi, lakini kila mmoja anajua jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa ni mtata na msumbufu sana katika relationship. So Tanasha Donna Oketch lazima awe na mipaka na lazima awe na mbinu mbadala ya yeye kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, na lazima wakubaliane kwamba sio atakwenda tu kama vile atakuwa anaokotwa, bali lazima kuwe na makubaliano ambayo agreement zile ambazo zitamfanya Tanasha Donna Oketch awe huru, lakini pia aweze kusongesha maisha yake na asimkute kama yale ambayo yaliweza kumkuta before. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wanalifahamu hilo na wanajua tabia ya Diamond Platnumz. So kama ataweza kumkubalia Diamond Platnumz aje katika maisha yake, lakini sio simple wala sio kirahisi kama hivyo watu ambao wamekuwa wakifikiria na wakidhani kwamba Tanasha Donna Oketch atabebwa mzobe mzobe kama vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakifikiria, bali Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye anaelewa kitu gani ambacho atakuwa akikifanya na kitu gani ambacho kitakuwa kikifanyika kwake ili tu aweze kubalance kati yake yeye na So bana, Tanasha Donna Oketch ana haki na ana kila sababu ya yeye kuweza kuridhia kuolewa na Diamond Platnumz, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wanawake ambao kusema kweli wamekuwa wakitulia, lakini pia ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakiwa wamemzoea sana Diamond Platnumz, na ndio maana swala kama hili hapa lisingeweza kutushtua kwamba yeye angeridhia kuolewa na Diamond Platnumz, kwa sababu kwanza moja ni mwanaume ambaye ameshazaa naye, pili pia ni mwanaume ambaye anajielewa, lakini mwanaume ambaye ameweza kumweka kwenye system, kwa sababu Diamond Platnumz kusema kweli ni maarufu. So ukiweza kudate na Diamond Platnumz, kitu ambacho kitakufanya kitakuongezea fans, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa na fans wengi sana. Hali ya kuwa hata kama atakuwa anakuuzi, lakini pia ukitumia brand yake vizuri na ukiwa naye karibu, unakuwa na wewe ni moja kati ya brand yake na utaweza kupata mashavu kama yote, na ndio maana Tanasha Donna Oketch pia sasa hivi anaweza kupata mashavu kama yote. So what do you think ambapo ataweza kuolewa kabisa na Diamond Platnumz? Wow, it is amazing kwa kweli, na itaweza kuwa kitu chema sana na vitu vingi vitaweza kufunguka kwa Tanasha Donna Oketch. So bwana, pia Mama Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wana kila haki na wana kila sababu ya kuweza kuongea chochote kutokana na Tanasha Donna Oketch kutaka kuolewa na Diamond Platnumz, lakini pia ana kila sababu ya kuweza kukataa au kukubali. Lakini cha kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba Mama Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakilizia sana vile ambavyo Tanasha Donna Oketch angeweza kuolewa na mwanae Diamond Platnumz, na kila mmoja angeamini Kwa kabisa kwamba labda Tanasha Donna Oketch asingeweza kukubaliana au asingeweza kuridhia na kitu ambacho labda Tanasha Donna Oketch ambacho angeweza kuolewa na Diamond Platnumz, lakini inaonekana kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wanakubaliana na wana kila sababu ya wao kukubaliana na Diamond Platnumz, lakini pia na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye ametulia na anaelewa ni jinsi gani ambavyo anaweza kumhandle Diamond Platnumz na akatulia na akatulizana. So bwana Baba Diamond Platnumz ana kila sababu naye pia kuweza kutoa maoni yake kutokana na kile ambacho mwanaye Diamond Platnumz anatakaga kukifanya, kwa sababu mzee Abdul pia ni mmoja kati ya wababa wa Diamond Platnumz ambao ni wastaarabu sana na hawapendagi kabisa kuingilia mahusiano ya Diamond Platnumz na baby mamazi wake, na ndio maana ameonekana kwa mtulivu, lakini pia akisema kwamba yeye hawezi kuingilia chochote kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz na baby mamazi wake, na kitu hiko hapo kimekuwa cha tofauti sana, na kila mmoja amekuwa haamini kile kitu ambacho mzee Abdul amekuwa akikisema. Na hiko hapo ndicho ambacho kinaonekana jinsi gani ambavyo mzee Abdul amekuwa na hekima kubwa sana katika upande wa Diamond Platnumz, na ndio maana hata siku moja huwezi kukuta kati ya chokochoko kutokana na Diamond Platnumz na baby mamazi wake, na kitu hiko hapo ni bora sana, na mashabiki wa Tanasha Donna Oketch wamekuwa wakimpenda sana mzee Abdul kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akifanyaga, na lakini pia jinsi ambavyo amekuwa akizungumziaga positive wa kutokana na baby mamas wa Diamond Platnumz, hasa Tanasha Donna Oketch. So bwana Diamond Platnumz ni mwanaume ambaye kweli pia yeye ana haki ya kufanya chochote kile ambacho anahisi kabisa kitakuwa chachu ama kitakuwa chema kwake katika maisha yake. So na ndio maana Diamond Platnumz tunaonekana sasa hivi ama anaonekana sasa hivi kama vile kuhitaji penzi upya kwa Tanasha Donna Oketch na kutaka kumchumbia tena Tanasha Donna Oketch, ambacho kitu hicho hapo sio kibaya hata kidogo, na kila mmoja amekuwa kikisifu na kikionekana kama vile ni swala la wanaume zaidi, kwa sababu kitendo cha kwenda wewe kumchumbia msichana ambaye kusema kweli ambaye umekuwa umezaa naye, lakini pia una future naye, na ukiona kabisa msichana ambaye ana tabia nzuri kabisa, kwa hiyo kila mmoja angeweza kufurahi, lakini pia kila mmoja angeweza kusupport kutokana na kitu ambacho Diamond Platnumz anakwenda kukifanya, kwa sababu ni watu wachache sana wangeweza kufanya kama vile ambavyo Diamond Platnumz anakwenda kufanya kwa Tanasha Donna Oketch, na ni kitu ambacho kusema za kweli kila mmoja lazima akizingatie na lazima atoe respect kubwa sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umezingatia na umeweza kuelewa ni kitu gani ambacho nimeweza kukuambia kutokana na Tanasha Donna Oketch, lakini kutokana na situation ambazo zimeweza kutokea katika upande wake. So kitu ambacho ninakuomba tafadhali, unaweza kudrop comment yako hapo chini ili uniambie kitu gani ambacho una think kutokana na issue hiyo hapo ambayo nimeweza kukusanukia, lakini pia usisahau kulike, lakini pia kushare, lakini pia kitu cha msingi sana ni kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili tu pindi utakapoona video zetu basi uwe wa kwanza kuzipata.